4 dakika 44. Ongeza bando. Tuko na mfanyabiashara ambaye jamani anaendelea kukua. Alianza, atasema mwenyewe namna alikotoka yeye na mume wake. Ili huyu ni mwanamama. Na asikwambie mtu ule usema unaosema kwamba ukiona mwanaume kafanikiwa nyuma kuna mwanamke. Jamani, huu msemo ni wa kweli kwa asilimia zaidi ya 100, kama zingekuwepo zaidi ya 100. Tuko na Jacqueline Ngoma, yeye ni mfanyabiashara kama alivyosema, mashuhuri kiukweli, anaendelea kukua kwa sababu biashara yao wanayoifanya na mume wake walianzia hapa Dar es Salaam, lakini sasa hivi wameenea mwenzangu. Wako Mwanza, wako Dodoma. Hivi Arusha mshafika? Not yet, lakini wako Mwanza, wako Dodoma. Sasa sababu ambayo imetufanya tumuite Jacqueline leo, tunataka kuhamasisha wewe mwanamke ambaye unafanya biashara lakini haukui, umedumaa.
Kila wakati unaanza upya. Yaani unajua kila mtu kuna wakati anaanza upya.
Ehe,
Amefanya biashara miaka miwili, biashara imekufa, anajitafuta tafuta tena, anaanza tena upya biashara, biashara haikui, amekuwa ni mtu tu wa kupata hasara. Sasa Jack atakwambia ni namna gani uendelee, yani biashara ile ukianza, biashara yako ikue, ionekane, biashara ikulipe vile ambavyo umewekeza.
ndio, ndio.
Na siku zote mtu anapotaka kufanya biashara, lengo ni kufanya nini? Ni kukua, sio kubaki vile vile kama alivyoanza mwanzo.
Ni kukua
Wakati wa utangulizi umesema kwamba kila mwanaume aliyefanikiwa nyuma yake kuna mwanamke, lakini hiyo pia ipo kwa mwanamke.
mwanamke, ndio.
Unapomwona mwanamke amefanikiwa, nyuma yake kuna mwanaume ambaye wanaelewana vizuri, walikubaliana vizuri. Kwa sababu pia kama kwa mfano kama tukirudi kwa Jack, kwamba mume wake asingemsupport ama wote asingekuwa kitu kimoja, asingefika hapa ambapo mpaka leo tumemuita ili awasaidie wanawake wengine.
Kwa Jacqueline.
Sio, unanielewa vizuri? Jack.
Maana mtu sasa amekuwa anabadilisha badilisha biashara, anaona hii haiendi, anaacha, anaenda.
Hey.
Kwa hiyo no consistency. Nimeeleweka? Biwati.
Bibu.
Jacqueline, karibu sana. Kwanza nyinyi mlianzia wapi?
Okay. Biashara ni sijui niseme ni kama process, ni kama vile unavyomlea mtoto. Kwa hiyo lazima iwe na misingi yake kuanzia mwanzo mpaka unapoendelea. And of course challenges zipo, lakini hautakiwi kukata tamaa. Yeah, so kwenye biashara yote mtu akiwa anaanza, kwanza unatakiwa uwe na vision ambayo kwa Kiswahili maono.
Maono.
Yeah, maono, unajua kila mtu ana maono.
Yes.
Ile unakaa unawaza natamani nifanye kitu fulani hivi hivi, yale ni maono.
Sawa sawa.
So yale maono yako ili yatimie, pia lazima uhusishe spiritual issues.
Mambo ya kiroho. Mambo ya kiroho na biashara vipi shoga yangu?
Lazima, bila Mungu utaweza?
Okay.
Yeah.
Si naenda kanisani, si kanisani naenda,
Nilitaka ufafanue zaidi hapo.
Kanisani, msikitini.
msikitini naenda.
Kwa hiyo kama una maono yako na unataka yatimie, kwa sababu mfano hapa tuko kwenye hili jengo la EastAfricaRadio, haya ni maono ya mtu.
Naam.
Ndio, ndio.
Sawa sawa.
And I'm so sure alianza sehemu nyingine tofauti, sio kama sasa hivi tulivyo,
Yeah.
Ni kweli.
lakini yeye hii picha aliiona.
Alianza mdogo tuseme.
Alianza mdogo, ila hii picha yeye aliiona, and maybe hata kuna a bigger picture than this one. Kwa hiyo kwenye maono yako yote unakuwa unayaona kwamba nataka nifanye hivi na hivi na hivi, lazima umhusishe Mungu ili Mungu akuonyeshe njia za kupita, watu wa kukutanisha nao hivyo. Yeah, from there lazima uset mission, kwa sababu ili ufikie maono yako lazima uwe na mikakati. Yeah, kwamba lazima uandike chini kwamba hichi kitu nakianza hivi na hivi, mkakati wake ni hivi na hivi na hivi, na wewe unaangalia progress kwamba sasa hivi nimefikia hapa, nimekosea hapa. Uwe mtu wa kujifunza kwenye biashara. I can tell you miaka ya mwanzo, sio miaka mwanzo, kila siku unajifunza kukutana na matukio, unajua kumbe hapa nilikosea hivi. Kwa hiyo unakuwa mtu wa kujifunza, you move forward. So unakutana na challenges, unakuwa mtu wa kulalamika.
Unalaumu watu.
Usilaumu watu, hakuna muda wa kulaumu mtu. Wewe mtangulize Mungu, jifunze kila siku.
Ndio.
Yeah, then uta move forward. Na ukiona tu vitu havitokei, lazima kuna makosa yamefanyika sehemu. Kwa hiyo lazima uanalyze kwamba mimi nakosea wapi. Usipokuwa unajitathmini, then utakuwa mtu yule yule kila siku. Sometimes unaweza kukuta wewe ndo unasababisha hata biashara ikue.
Ndio.
Wewe
Wewe mwenyewe mfanya biashara.
Wewe mwenyewe.
kivipi?
Exactly. Unaweza kukuta labda wewe expenditures zako ni kubwa kuliko unachokipata.
Matumizi yani.
Yeah. Au labda njia zako labda za marketing,
Ndio.
Unazozitumia.
Yeah, labda ujitangaze kabisa, sababu biashara yote lazima matangazo.
Sawa sawa.
Yaani hapo kama ongeze sauti vile afu waambie waje EastAfricaRadio.
Mje EastAfricaRadio mjitangaze jamani.
Ndio.
Mamamia.
Mjoni Mamamia mjitangaze. Sasa wewe biashara ufanyi matangazo yoyote, umekaa.
Ndio, upo tu umejifungia kwenye fremu yako pale dukani kwako mwenzangu, unasubiria huruma ya wateja.
Unaimba nyimbo ya. Sasa
Mbona kuimba mapambio? Nimeipenda hiyo.
Kwa kweli.
ya, hata jirani yako tu hajui unafanya shughuli gani. Just imagine.
Yani jamani, lakini kweli tunajua kuna watu wanafanya biashara jirani yake ajui.
Yeah. Hajui anafanya biashara gani. Mimi huwezi amini, nikijitambulisha popote lazima niwaambie natokea EastAfricaRadio kwa sababu mimi ndio biashara yangu, najua hii
Kabisa.
Ndio.
eh.
Yeah. Kama wewe umeniambia shughuli zako zile nini, so unajua?
Za UMC pia nafanya.
Ehe. Kwa hiyo mimi siku nikisikia lazima niambie namba ya Ritha hii hapa.
Yeah.
Sawa sawa.
So ndo hivyo hivyo kwenye biashara yoyote. Ya, kitu kingine ambacho kinasababisha biashara nyingi hazikui, naweza nikasema labda ukosefu wa elimu ya biashara. Ya biashara nyingi, hapa nazungumzia hizi biashara ndogo ndogo, kwa sababu hizi biashara kubwa unakuta kuna mamanager kule wa kuongoza hizo biashara. Sasa ili uweze kufikia kwa lazima uwe na mtaji mkubwa. Lakini hizi biashara nyingi za kibongo bongo tunazungumzia ni sasa hivi, ukisema mtu unaanza biashara lazima uanze wewe kama wewe ndio unakuwa kila kitu at first.
Hapo hapo tunapomzungumzia Jacqueline Ngoma. Watu wanataka kujua wewe ni wale wafanyabiashara ambao wana mameneja au wewe wakati unaanza hii safari ya biashara ni wale wafanyabiashara ambao wameanza hii kibongo bongo?
Sisi tumeanza kibongo bongo.
Tena hapo Jacqueline, mimi nitaomba utanue zaidi. Unajua tukisema biashara mtu anaona kama ameajiriwa, sio biashara.
Yes.
Umeelewa? Kwa mfano labda mtu kwenye tasnia ya bongo flavor anaona sio biashara. Yaani watu wanashindwa kuelewa hata taaluma ni biashara.
Yes.
Kwa hiyo naomba utanue kwa mapana zaidi ili watu waelewe umuhimu wa kuwa na management.
Okay.
Ukijibu swali la Yusta kama wewe pia una management.
Okay. Sasa sisi tulivyo
Lakini pia kwa kuanza kwako kwamba wewe na wewe ulianza kibongo bongo ama ulianza ile I have a manager here, mhasibu huyu hapa, nani hapa?
Yeah.
Okay, at first tulianza sisi kama sisi kwa sababu hizo hela za kulipa watu wote hao hatukuwa nazo. Kwa hiyo at first, na biashara ikiwa ndogo unaweza kumanage kila kitu mwenyewe.
Sawa sawa.
Lakini the more biashara inakuwa, you need people to help you. Kwa hiyo tuka delegate kwa watu tofauti tofauti.
Ndio.
Yeah, lazima uwe na mhasibu, uwe na manager wa hiki, yani kushughulikia, kwa sababu kama mimi nimekaa hapa lakini kazi zinafanyika.
Sawa sawa.
Ndio.
Ya hivyo. Lakini sio kwamba ukiwa wewe haupo basi zimekufa.
Kazi nazo hazifanyiki.
Yeah. So biashara nyingi kibongo bongo lazima tuanze wenyewe. Na ukianza mwenyewe ile wewe ndo unakuwa manager, unakuwa mhasibu, unakuwa nini, kila kitu unafanya mwenyewe. Kwa hiyo kama pale huna elimu ya biashara, ni rahisi sana ile biashara kufa.
Sawa sawa.
Kwa sababu wewe ndo kama let's say like mhimili.
Ndio.
Ehe, tofauti na yule mtu ambaye amedelegate, you can easily see huyu ndo anayesumbua hapa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ajirekebisha au tumtoe.
Ndio.
Tumtoe tumweke mwingine.
Yeah, lakini ukiwa ni wewe mwenyewe na huna mtu wa kukuambia kwamba hapa unakosea, unafanya hivi, au hata mtu akikushauri hutaki kusikia ushauri, then hapo ni rahisi sana biashara kufa.
Sawa sawa.
Yeah, na nikizungumzia ukosefu wa elimu ya biashara simaanishi kwamba sasa hivi kila mtu sasa akimbie chuo kikuu.
Akasomee BBA sasa.
Yaani huwezi amini, hata mimi ndio nilikuwa nataka niulize kwamba hii elimu ya biashara naipata wapi, naenda darasani, kuna mtaala wake na kadhalika na kadhalika.
Elimu za biashara zinatolewa kwa watu wengi sana. Kuna watu wanaitaga motivational speakers. Mimi kuna kijana mmoja kule Kijitonyama karibu na duka letu. Yeye sio mtu ambaye ameenda shule au amefika chuo, lakini ana hii elimu ya biashara. Amefundishwa kwamba kwenye biashara hii ni akaunti ya biashara, kuna drawings, kuna nini, yani ile misingi anaijua.
Naam.
Ni kwa sababu alihudhuria hizi semina.
Semina. Sawa sawa.
Ehe, kwa hiyo mtu kama yule, hata ukiangalia biashara yake inakuwa kwa sababu ile misingi amefundishwa, lakini watu hawako tayari kujifunza.
Ndio.
Yani nilipe 60,000 niende semina.
Alafu kwa motivational speakers.
We kwa motivational speaker ambaye mwenyewe sio mfanyabiashara.
Motivational speaker mwenyewe ukimwangalia, kwanza yeye mwenyewe ukimwangalia.
Au akachukua knowledge tu, kwa sababu hata mwalimu wa chuo kikuu sio tajiri.
Yani ndio ujinga wao wanaosemaga kwa waza, yeye mwenyewe kwanza sio mfanyabiashara. Nikambe 60,000 yangu mimi anifundisha mambo ya biashara.
Kwa sababu hata yani walimu waliotufundisha they are not rich, lakini wamefundisha watu
Hawaendi. Of course.
Oh, good.
billionaires.
Yeah.
Kwa sababu yeah, au kwenye dini tunafundishwa Maneno ya nabii usifate matendo yake.
Wow, I love that. Hiyo nimeipenda hiyo.
Ndio.
Kwa hiyo wewe nenda kachukue knowledge, kwa sababu bila knowledge, I'm telling you, hamna kitu utafanya.
Utoboi.
Yani lazima uwe na uelewa, ujifunze, na kila siku tujifunze.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ya, hivyo tutaweza kuwezesha biashara zetu zikue, na sisi siku moja Watanzania watu weusi tukawa na biashara kubwa ambazo zina sustain from one generation to another.
Ndio. Ndio.
But ya ndo hivyo, yani kikubwa ni hicho.
Mimi kuna kitu natamani kujua. Madhara ya kufanya kila kitu mwenyewe. Afu unajua inaweza ikakutokea automatic bila wewe kujua. Kwa mfano kama Yusta. Yusta anapenda sana kufanya usafi. Lakini pia kuna watu wanamzunguka pale nyumbani. Lakini akiwepo anatamani aweke hapa, aweke hapa, aweke hapa. Mimi napenda kupika. Kwa mfano mtu akija, niko labda nichukulie labda naishi na familia yangu, nilikuwa naishi na familia yangu actually. Akija mtu mgeni kutembelea pale nyumbani, yani siamini kama mdogo wangu anaweza kapika vizuri kwa viwango vile, na mimi nataka nimfurahishe huyu mdogo
Mgeni.
Aliyekuja.
mgeni. Sasa umeona, sasa nadharia hii pia ndo nadhani iko pia kwenye biashara kwamba unataka umfurahishe mteja wako, usimkwaze, usimnini. Kwa hiyo unajikuta unafanya mwenyewe kwa sababu yani unaona wengine hawafanyi.
Watakuharibia.
Sasa hebu tupe techniques hapa za kupata watu wazuri kwenye biashara, unawapataje? Na madhara haya ya kufanya kila kitu wewe mwenyewe.
Okay.
Tukirejea sasa, shogangu, mziki na dawa.
Okay.
Eti mziki na dawa, kazi na dawa.
Kazi na dawa.
Sasa ueleweki mimi wa kazi gani shogangu?
Watu kwa kweli. Aka, hey.
Ai. Eti kisa, oh, umri umeenda, oh, nimechelewa kuolewa, nataka kuzaa mtoto.
Umng'ang'anie mtu. So what?
So what? So what?
Huyo mtoto anaenda kuzaa na jiwe.
Mimi nitakuwa wa kwanza duniani ambaye sijaolewa mpaka kufa.
Huyo mtoto unazaa na jiwe kwanza nakuuliza.
Acha mbambamba, mtoto wa kike unayetusikiliza, jitambue, jielewe, wa kwako yupo, simama kwa miguu miwili, mtakutana.
Ai. Abafando fo.
Usiolewe na mtu ambaye hana maana.
Hey.
Habari ndio hiyo. Mwanaume hajishughulishi.
Jamani.
Mwanaume yupo, wewe ndio pambane tu. Eti kisa, jamani, in the name of love, you know he loves me.
Mwanaume yupo kagenda eka. In the name of love.
Subiri apate hela ndio utaelewa. Sasa hivi anakupenda kwa sababu unamkeep. Unamweka mjini, yani wewe ndio umekuwa kipato chake.
Unamkeep keep. Kwa kweli.
Jamani, unatumiwa, shoga, unatumiwa.
Ha, odi we.
Mpaka ukija kushtuka yani ushachoka hoi.
Oh, ushaliwa. Wanasema ushachwa manyoya. Na ukikuta manyoya unajua kashafanya nini huyo?
Washa kukura.
Kashaliwa huyo. Oi.
Tunakera, eh?
Ah.
Tunakera lakini.
Tunaambia ukweli lakini kukera tukeri.
Jamani, asanteni sana. Bado tuko na Jacqueline Ngoma, ni mfanyabiashara maarufu sana hapa nchini Tanzania.
Yeah.
Walianza yani, jamani, ukiona picha zake kwanza na mume wake, jamani nyie, hey, ile TBT mbona ya hatari.
Yani ngoja, yani unajua kuna watu wanatoka uzeeni wanaenda ujanani.
Jacqueline, nyie walikuwa wazee, sasa hivi ndio vijana.
Sasa hivi ni vijana.
Jamani, na biashara
Kumbe mambo yanawezekana eh?
wao, biashara kubwa wanayoifanya pamoja na mume wake, wanauza vifaa vya umeme vya majumbani.
Jamani.
Na umesikia ka historia kao, ametudokeza kidogo jinsi walivyoanza na mume wake, na wanacho ka kitu kwa kuelezea jamani, ndio maana tukaamua tuwalete hapa. Yaani sisi tukikuletea mgeni hapa, ujue huyo mgeni ana mizizi yake na tunataka akuambukize roho ya kufanikiwa.
Ndio.
Hatukuletei wageni waliofilisika hapa. Ili iweje, waachilie roho gani kwa mfano?
Wageni ambao wameshindwa kuyatumia maono yao vizuri.
Wa kazi gani? Yaani atakusaidia nini?
Aka viumbe wazito au sisi tukuletee viumbe wazito.
Kwa hiyo wewe tusikilize. Asante sana kwa Mr. Professional Carl Frankie, tunajua hili darasa linakusaidia sana sana sana, kwa sababu tunatamani uje ufungue duka lingine, hii saluni nyingine ya kuwapaka wanawake Kalikiti, Dodoma, Mwanza, kanda ya Ziwa, yani wewe nazo nyingi sana.
Ndio.
Lakini pia tunakushukuru sana Donald Mwangosi. Anasema jamani, habari zenu mainjinia wangu, yani si ndo mainjinia wake.
Yes. Asante sana, asante sana.
Anasema Mamamia ndo habari ya mjini kwa sasa, tunakwenda wote mpaka 6 kamili za mchana.
Wow, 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 wow.
Na kwenye hii mada imepostiwa, kwenye Instagram page yetu EastAfricaRadio. Unajua tupo kwenye mitandao yote ya kijamii. Pale Instagram tumeuliza hivi, je, maelewano kwenye ndoa au mahusiano yanasaidia kufanikisha biashara? Hii Jack atakuja kutujibu. Kwa sababu shogangu anapendwa kama nina mmewe. Nyie hatari, wanahuba kama lote.
Sasa we shoga yangu, kwa safari ile kwa kutoka uzeeni kule mpaka sasa hivi kwa vijana wanaachaje kupendana sasa?
Sasa kuna mtu anaitwa Dastan George amesema ndio. Official J Monde, jamani nyie majina yenu ya Instagram. Jina refu kama barabara. Tena pana barabara hii ya kwenda Kimara hii.
Highway.
Si unajua ile barabara ilivyo ndefu afu pana. Ndio jina la huyu hapa Official J Mondemo Move Studio. 255.
Anasema kweli na hiyo haina ubishi. Na Mr. Massage iko Dodoma. Anasema kweli kabisa kabisa, yani hiyo haina
Alafu mimi yani, unajua sisi msikilizaji wa Mamamia huwa tunapozungumza ama tunapokuletea wafanyabiashara kwa ajili ya kukupa elimu, huwa pia tuna tabia ya kutembelea katika maeneo yao ya biashara. Na kikubwa tunachokifanya basi, kama Jackie hajui leo tunampa siri kwamba sisi tukifika pale huwa tunaangalia pia namna ambavyo anafanya shughuli zake pale, namna anavyofanya kwa kushirikiana na wale watu ambao wanao katika lile eneo lake la kazi.
Wafanyakazi wake tuseme aliowaajiri.
Yes. Yes, kiukweli I say kwanza mimi kitu nachopenda ni vile namna ambavyo amewapa umuhimu katika ile biashara, kwamba wajione na wao ni wahusika, kwamba ile biashara ikienda vibaya basi wajue kwamba na wao pia mambo hayatokwenda vizuri. Kitu hicho nilichopenda, yani kwamba hajioni kwamba yeye ni bora sana kwa sababu yeye ni mmiliki kuliko wale wengine ambao wako pale, kwamba kila mtu anamfanya ajione yeye ni CEO wa ile biashara, yani amempa umuhimu katika ile biashara yake.
Ndio. Jackie, kuna lingine ngoja tukwambie leo, tukupasulie shoga tukijaga pale, ukarimu wako, tabasamu lako, ucheshi wako. Jamani, hadi raha. Mteja ananyanyuka mwenyewe, sio?
Yeah.
Anaenda naye pale, anazungumza naye. Kama atakuwa na mgeni kwenye tebo yake, anafanya
Mwingine angemwambia, mwingine angekuwa anafanya hivi. Tulishaendaga tukawakutaga wengine wako fanya hivi.
ndio wanakula kiyoyozi.
Rita, Rita, msikilize mteja huyo. Nenda kule. Wewe nani? Frank. Frank, what are you doing?
Huoni kama mteja ameingia?
What are you doing? Oh my God. Hey you. Come on. Sio hiyo come on, sio kwamba labda anainuka kwa sababu anafanya kazi. No. I say, you know what? Nitawafukuza kazi wote. Yani I'm gonna fire you.
Kwa kweli mko vizuri.
Sana.
Wewe pamoja na mme wako wote mko vizuri. Mama, tuliishia pale tunapozungumzia madhara ya kufanya kila kitu wewe mwenyewe. Ulizungumzia umuhimu wa kuwa na management. Sasa tunataka uchimbe kidogo hapa kwenye madhara ya kufanya kila kitu wewe mwenyewe kama bosi, huwaamini wale uliowaajiri. Niliuliza swali kwanza, unawapataje wafanyakazi wazuri wa kampuni yako kama uliokuwa nao wewe?
Okay, tukianza kwenye madhara, kuna madhara ile kutu an individual, mtu ambaye wewe ndo mfanya biashara and then biashara yako imefikia point you need to delegate na how delegate. Kwanza utakosa muda wa kuishi. Yaani utakuwa ni oh, ndio.
Muda wa kuishi.
Ndio. Sasa wote kwa hivi tunafanya kazi, una muda wa kupumzika, una weekend.
Utaishi saa ngapi? Kwa kweli nimeipenda hiyo.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo yani maisha hayata balance between family and work.
Yeah.
Oh.
Yeah, that would be very bad kwa hata kwa personal growth. Yeah, sasa ukisha maisha yakiwa hayaja balance, ukija kwenye kazi utaanza kuharibu. Utakuwa vitu kazi you don't deliver them on time kwa sababu mambo ni mengi.
Yeah.
Yeah, unasahau, yani maisha yanakuwa a mess.
Kwanza unaweza hata ukafa mapema ma stress.
Kabisa.
Kabisa yani jamani.
Afya, maana hata kula utakula kwanza, utapata muda wa kula.
Maana sasa kwa mfano angalia kama Jack wako wana makao makuu yako hapa Dar es Salaam, wanatawi Dodoma, wanatawi Mwanza, lakini tofauti na hiyo wanahudumia taifa zima la Tanzania.
Kulala utalala.
Haina maana kwamba wa mikoa mingine hawapati huduma yao, lakini pia wanatuma nje ya Tanzania.
Yeah.
Sasa niambie, kama angesema ni yeye tu, ana mume, ana watoto na bado anataka aishi apendeze kama hivi ambavyo amependeza, aende saluni.
Ana watoto.
Saa ngapi shoga yangu ataenda kama sio awe na vinywele vimemnyonyoka hapa kama vile anaumwa?
Kwa hiyo umesema umeamua kunichamba.
Sasa shoga yangu, kwani nywele zako zimenyonyoka?
Sijui usijiangalie.
Eti kwani nywele zako zimenyonyoka?
Yaani mpaka useme nywele zimenyonyoka. Kwa hiyo mimi kwa sababu sina nywele mbele huko.
Sasa mimi mbona mbele naziona?
Kwani ulitolea huo mfano wa nywele kunyonyoka kama sio mimi?
Aya basi tuseme vikucha vinakuwa kama vibamanda vya sambusa ambavyo vimekosa mafuta.
Je, kitu endelee mama.
Yeah, so itakuaffect wewe kama wewe.
Ndio.
Kitu kingine ita affect biashara kwa sababu watu wengine utawaudhi wateja ambao ni muhimu sana kwenye biashara, kwa sababu utajikuta you don't deliver their works on time, ndo mabosi wetu sisi.
Oh. Ndio.
Yeah, kitu kingine kama unao wafanyakazi and then you don't delegate, wataona huwaamini, wataona hawana umuhimu kwenye hiyo biashara.
Sawa sawa.
Alafu pia unaweza kukuta kwenye staff wako kuna watu ambao wana vipaji, kwa hiyo vile vipaji vyao vinaweza vikafa na usivijue.
Ndio. Na ukute hivyo vipaji vingekukuzia biashara yako ungevitumia vizuri.
Yeah, vingekuzia au idea fulani mtu angetoa hivyo, na pia inaharibu teamwork, vitu kama hivyo.
Sawa sawa. Kuna kimoja ulikidokeza kuhusiana na kujitangaza. Hebu tuambie kidogo kuhusiana na nguvu ya kwenye mitandao ya kijamii. Hivi unajua kuna mtu anafanya biashara nzuri lakini hayuko mtandaoni.
Kwa kweli atakuwa amechelewa kwa sababu sasa hivi
Kwa sababu yani na kwenye hilo pia naomba pia yani uwaambie, kwa sababu kuna kitu pia watu wengine hawakijui kuhusiana na Na Jack na mumeo jinsi pia walivyoanza biashara yao kupitia hiyo hiyo mitandao ya kijamii.
Uliongea hilo kwa uzito wake.
Yeah, kwa sababu sisi mpaka brand yetu inafahamika. Tunashukuru pia apart from mitandao tunashukuru pia EastAfricaRadio kwa sababu hapa ninavyoongea wateja wetu all over Tanzania wanasikia.
Oh. Oh.
Yeah.
Karibuni sana.
Yeah, tunashukuru. Unajua mfano hapa tunavyoongea hapa hivi Tanzania nzima imesikia.
Yeah, ndio,
Unajua eh?
Na hata nje ya
ndio.
Ehe. Hata nje.
Tanzania kwa sababu kuna Dr. Ezra kutoka UK anatusikiliza.
Wow.
Kuna DJ Cloud kutoka pale Marekani, Illinois anatusikiliza.
Okay.
Kuna Roland Mwakibete kutoka Marekani, yani yeah, na
Anatusikiliza.
Yeah.
wanataka kuwekeza huko nyumbani.
Yes.
Yeah, so watu pia watangaze biashara zao kwenye mitandao ya kijamii sababu watu wanapenda sana kila saa watu wako na simu.
Wako kwenye simu ndio.
So it's easy for people kuona brand yako kule, kukutana na wateja wapya. Yeah, kama sasa hivi hapa watu Geita, wapi, yani tunajulikana almost all over Tanzania in this brand.
Kwa sababu tu ya mitandao ya kijamii
Yeah, kwa hiyo ndio hivyo, ndio ulimwengu tuliopo.
waitumie. Alafu yani kwanza yani unashangaa unamtembelea mtu unaambia unajitangaza kwenye mitandao ya kijamii, anaona kama ni uhuni, anaona kwamba yani uko nikafanye nini?
Mimi juzi nimenunua vitu Mwenge hapo, nimeingia duka fulani linauza nguo. Nikamwambia we Instagram unatumia jina gani? Ana peji 3. Duka hili.
Moja.
Nikasema watu wameendelea sana.
Yeah.
Kila kitu amekikia. Kwa hiyo yani wateja yani yeah.
Ah, page yake.
So duka lake liko Mwenge, lakini sio kwamba anategemea tu wale watu wanaopita.
Okay.
Na huko pia anategemea kupata wateja.
Ndio, anawategemea nao kwenye mitandao. Basi juzi tulikutana na kisanga kimoja Jaki.
Yeah, so
Hey. Tulikodi usafiri tukamuita kijana ambaye ana ndoto, anataka kutoboa.
Kuna mtu amecomment huku amesema mlete bajaji. Mlete bajaji. Kaandika hivyo.
Nani huyo?
Ni mdau.
Mda, mlete bajaji.
Anaitwa Christina bila shaka.
Christine.
Anasema mlete bajaji.
Teta ni hii akinguruma unasikia mpaka matumbo anacheza bandama, figo, moyo vinatetemeka.
Mbona bantama?
Pole dada, nipeni pole.
Pole dada.
Tuko na Jacqueline Ngoma kwa kumalizia ili tuende kwenye chumba cha mwari. Tumemuuliza hili swali Jacqueline, hili swali la kumalizia, jinsi ya kwanza stress zako wewe kwa zinawezaje zikaibomoa biashara? Ndio nataka kukupa kile kisa cha kijana mmoja mfanyabiashara wa bajaji tulimkodi. Jackie, mbona tulikoma? Sababu tulichelewa kidogo kutoka, na hiyo sababu za kuchelewa kutoka tulimuambia kwamba tutachelewa kidogo, kwa hiyo tuvutie subira.
We.
Akasema hamna shida, hamna shida, tawasubiri tu dada zangu, nitawasubiri. Mama, tulipotoka kwanza, kijana mdogo kama huyu Frank, Frank si ni mdogo wetu tena, yule ni mdogo kuliko Frank huyu hapa unayemuona. Kwa hiyo ilitosha pia kuona umri wetu, akabiwati akabehave, lakini kijana hakubehave.
Akabievu.
Ijapo sisi watu wazima na utu uzima wetu ni black tu, nywele hizi ndo unaziona nyeusi, lakini zina mvi.
Kwa kweli.
Tukamplease, tukashuka, tukamwambia samani samani. Jackie alitufokea, alikuwa na hasira. Yule mtoto angekuwa na kisu pale angeweza kutuchoma. Maana tulijishusha kiasi kwamba tukamwambia basi tunaomba tukupe haka kajisenti kwa ajili tu ya usumbufu wa kukaa hapa. Hiyo mimi itanitosha nini? Itanitosha mmenipo. Naambia jamani, ndio maana tulikwambia. Hakuelewa. Kwa hiyo yule mtoto katakuwa kana stress, I don't know. Utujibie hili kwa kumalizia, stress zako kwa jinsi gani zinaweza kukuletea athari kwenye biashara yako. Karibu Madam CEO.
Okay. Kwenye biashara inabidi uset mipango au taratibu wa kuendesha biashara, kwa sababu kusema kweli saa nyingine mtu unavurugwa.
Yeah.
Unajua biashara zina mambo mengi, siwezi kukwambia like the way Rita nakupokeaga vizuri, siku nyingine anakuwa nimevurugwa kabisa, lakini sasa huwezi ukapeleka zile stress let's say kwa mteja au
Ni kweli.
Yeah.
hivyo. Kwa hiyo ukijiona sasa umefikia hatua hiyo, you are not good, inabidi udelegate, umpe mtu mwingine akusaidie ku deliver hicho kitu ili mambo yaweze kwenda sawia. Au inabidi set yani a way ya kuendesha biashara kwamba hata kama leo you are not in a good mood, uongei na mtu ufanye nini, hatutafuata mood zako.
Yes.
Utaratibu wa kazi ni huu. Unaona kama pale mlangoni nimefika, yule dada ananiambia uingie lazima kitoke kibali cha huyu na huyu.
Ndio.
Hajafuata kwamba Rita kaniambia.
Sawa sawa.
So tukiweka biashara zetu kwenye mtiririko huo zitaenda smoothly, kwa sababu yule anajua Kitu lazima kifate point hii to another point.
Sawa sawa.
Ndio.
Lakini ukiruhusu emotions zako utajikuta leo umegombana na mtu, vinafika hadi kwa wateja hivyo. So tujitahidi kuwa na mikakati au utaratibu katika ofisi zetu.
Kuna mmoja ameuliza swali, anaona tunawaleta wanawake walioolewa wenye kufanikiwa.
Ehe, kuna naomba utusaidie.
Jamani, ana wivu.
Anasema jamani dada, kwani hakuna mwanamke ambaye hajaolewa akafanikiwa kibiashara au kimaisha? Maana tunaonea wivu sana wenye ndoa zao. Maana wengine bado hawajaolewa akiwemo yeye. Na hii kwenye Pilika Pilika tulikuwa na Lilian Msechu, alielezea namna ambavyo alishirikiana na mume wake mpaka leo anamiliki kampuni ya usafi, na leo tuko na Jacqueline hapa, wamefanikiwa kwenye kibiashara.
Msechu. Na
Sasa naye anauliza sasa pengine pia labda amepata hofu ya kuanza kufanya biashara kwa sababu hajaolewa, anasubiria aolewe.
Hajaolewa kwamba ya.
Huyu ni Eunice kutoka Kigamboni.
Jacqueline, tumjibu hilo alafu tumalizie.
Kuhusu kufanikiwa, sio wanawake au wanaume waliooa kuolewa ndo wenye mafanikio. Wapo wanawake wenye mafanikio makubwa duniani kama Oprah Winfrey, hajaolewa,
Yes.
Yeah.
Yeah.
ila ni mwanamke ambaye ni mwanamke mweusi mwenye mafanikio makubwa duniani. Kwa hiyo kikubwa tu ni misingi kwenye maisha, lazima uwe na utaratibu fulani kwenye maisha yako, kwenye kazi zako. Ukiwa nao huo utafanikiwa regardless umeolewa au hujaolewa.
Kwa hiyo muondoe mashaka.
Ondoa mashaka mdogo wangu, popote ulipo, muombe Mungu. Kama unatamani kuolewa, siku Mungu atakupa mume wako, utaolewa.
Sawa.
Yeah.
Jamani, tutakuja kushare mawasiliano ya Jacqueline Ngoma, tutakuja kuyashare hapa. Kwa wakati huu tukushukuru.
Maana watu wananiuliza vipi chumba cha mwali leo hamna, naambia jamani kipo.
Kipo ya tukushukuru Jacqueline Ngoma kwa kuja, na tutakuja kuambia kitu kizuri hapo baadaye, kwa sababu mambo yanaenda kwa utaratibu jamani. Tutakuja kuambia kitu kizuri ambacho watakifanya yeye na mume wake kwenye, hatusemi kwa sasa. Jacqueline, thank you for coming.
Nikataka nikung'ate mdomo nikasema wewe naye unataka useme nini
You're welcome.
Kwamba mimi kiroporopo.
sasa?
Wewe mimi mke mwema naropokaje? Mke mwema naanzaje kuropoka?
Nataka kusema mwali wangu nataka kuleta mambo ya usungo.
Nimefundwa jamani. Umeona nikuangushe. Jacqueline, all the best. Thank you for coming.
Thank you.
Nakwambia umewasaidia wanawake hapa sijui ni wangapi. Mtalipwa na Mungu, mtalipwa na Mungu Jackie.
Kwa kweli.
Msalimie shemeji.
Amen. Nimefika.